Na wewe. Tunaomba usachiwe.
Unanidhalilisha.
Unasachiwa?
Nisachiwe kivipi? Bwana, sisachiwe.
Wewe kwa nini ukataa kusachiwa?
Mimi siwezi.
Wewe ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi mkubwa kwenye familia hii.
Mimi mwenyewe mkubwa pia kwenye familia yangu.
Nazalilika hapa.
Mimi mwenyewe na wadogo zangu kibao wa kike.
Begi lako linasachiwa. Lete begi.
Alisachiwe.
Begi lako liko wapi?
Bwana, tulieni basi. Tulie.
Begi lako liko wapi?
Mkao kalete begi langu kubwa. Kalete begi langu.
Kalete begi.
Begi langu mtakapolisearch kama hakuna, kalete begi kubwa liko ndani. Kalete.
Ameenda kuchukua bwana.
Kwenye begi mkikuta hakuna kitu mtanitambua. Anapigwa mtungu 21.
Na tukikuta tunakupiga wewe 28.
Baridi, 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 baridi.
Anaweza mpiga tuone. Wewe
Hapana, kashfa.
Nikasachiwa.
Mama hii mama. Nasemaje? Begi liko nyuma ya mlango.
Sasa na ole yenu msache mkute hamna kitu.
Sasa mmeamua kunidhalilisha, nidhalilisheni. Wallahi. Begi hilo. Begi hili hapa.
Masantula, sachi begi.
Search begi, search begi.
Sasa zilo hapo.
Begi hilo, search. Mnanitia kashfa. Anapigwa mtu ngumi. Yaani mkikuta anapigwa mtu analala, anakufa. Fungua taratibu. Fungua tu ovyo. Begi lina history. Hebu ultrasound. Hii ni ultrasound. Hii kipindi nilivyoenda katika vita ya Muscat nilivunjwa upande wa mbavu, nikaenda kufanya ultrasound. Hii ultrasound nini? Kidude, lete kidude. Kidude. Cha kujipima, najipimaga mwenyewe UTI. Nachukua napima. Leo mnanidhalilisha, mnatoa siri zangu. Mlikuwa mnajua kamia dokta.
Yaani kweli hivi nguo za mume wangu kweli mnazigaragaza chini kweli, mmezimwaga chini kweli hivi kweli?
Bwana, begi mmesearch kuna kitu. Hiyo CD yangu ya X. Wewe rudisha CD yangu ya Van Damme Marasta. Rudisha. Rudisha kuna begi, rudisha. Haya, mmeona? Mmeona? Begi mmesearch, mmekuta kitu chochote? Wako nikashifu mimi, White House. Wewe ng'ombe hunijui. Unanikashifu, unasema mimi mwizi, mimi niibe simu. Kwa maskini gani? Mimi na marafiki zangu wako Oman, eh? Si mimi nikitaka simu napiga simu mkonga mmoja Dubai. Naletewa simu hata 40, masimu makubwa makubwa ya kifahari. Leo nije niibe simu? Eh? Haya, nini kilichobaki? Basi ni chini. Maana mnaweza mkasema begi tumesearch.
Mbona upande wa koti kuzito huo?
Search.
Kuzito.
Search. Nywele ya dadako nikinyoa naweka humu nywele.
Ya nini?
Nanyoa. Nanyoa mwenyewe kwa mkono wangu. Siendi saluni mimi, nanyoa. Alafu Tausi na kazi na ng'ombe, kumbe ng'ombe hunijui. Tausi umenidhalilisha. Unanisearch mbele za watu mimi hukuiba simu. Eh? Ng'ombe hunijui. Ng'ombe malun, khayun, ghabur, ama zako ama zangu. Njoo mara moja. Njoo.
Nini?
Njoo tuongee bwana. Njoo.
Unaniputaje kama ng'ombe?
Eh bwana, njoo tuongee basi ndugu yangu nakuomba bwana.
Ah, rudisha begi hiyo. Rudisha begi.
Dada, hivi hii CD niliona humu naweza nikaipata?
Haikuhusu.
Afanya hivyo.
Rudisha begi. Wewe. Wewe.
Bashemi. Hebu njoo ndugu yangu. Bwana.
Changanyikiwa sana. Ya nini aibu?
Samahani ndugu yangu. Kabisa. Mimi mkubwa. Mimi jambo lolote linaponikuta nasema hewala, hewala. Sitaki kuripiza jambo lolote. Sitaki kukasirika. Ukubwa jalala ndugu yangu ndio jalala lenyewe. Maana unavyosikia ukubwa jalala usije ukajua kwamba utakuwa jalala kama la pugu, watu waje na maroba yao ya uchafu wa kumwagia. Hapana, hapana. Jalala ni kama hili iliyonikuta mimi dhahama. Hii ni kubwa ndugu yangu. Mimi nimewasamehe. Bwana, kuna vitu mimi hapa nataka nikuulize.
Vitu gani?
Hivi yule marasta wewe ni nani yako?
Yule malasta mrefu yule mwenye matatu.
Ha? Ha?
Yule ni mtoto wa babangu mdogo. Toka nitoke na babangu, anazaliwa marehemu baba ndo anazaliwa nani yake yule, baba yake yule.
Ba mkubwa kwa ba mdogo?
Ehe, ba mkubwa kwa ba mdogo. Sema yule pale sasa upande wa Usukumani, kwa sababu baba mdogo ameoa Usukumani. Kwa hiyo ndio maana unaona lile litafu.
Ah. Ah. Hiyo kama Uarabuni yule pale angekuwa mtoto wa kike unaoa kwa tamaduni za Kiarabu.
We.
Unaoa 100%, wala hakuna mtu anakuwekea mushkili.
Ah.
Sasa ndugu yangu mimi samahani lakini bwana. Samahani lakini nakuomba.
Bana, hebu jaribu kuzungumza basi. Maana tangu umenitoa kule wewe unaongea wewe, na ukishapata nafasi ya kuzungumza unaweza kuongea vya maana na vingine havina maana, kwa sababu wewe unalopoka tu. Yaani ukijisikia unalopoka tu.
Kule nikiitwa ni mimi, vikao tangu nimekuja ni vikao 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 tu. Nimekuwa kama mziki wa rusha roho. Kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 12 za asubuhi watu hawalali. Nashindwa hata kupumzika mimi tu.
Asi
Unapewa nafasi uongee. Sema pointi. Wewe mpaka hata watu fikirie sisi ndo tumeiba hiyo simu huko.
sio maana nimesema samahani ndugu yangu.
Kile ile ibio ni simu na hela.
Sasa ndugu yangu, mimi kila ninavyofikiria nimekaa nimeliangalia kwa marefu marefu, yule marasta ndo atakuwa kaiba simu.
Ukisema mtu ameiba simu uwe na special appearance. Sijui unanielewa vizuri. Una evidence gani useme kwamba yule marasta ameiba simu? Usije ukamchochea mtu baadaye kaja likugeukia. Unaona pale watu wamekwanza kwambia wewe. Lakini kumbe watu walikuwa hawana uhakika. Sasa je, wewe una uhakika kwamba marasta ame take that phone?
Nina opportunity tatu. Vijana wanasema never come twice. Tatu ninazo. Kikao cha kwanza tulivyokaa kudiskasi masuala ya 40 na mirathi, hakuwepo marasta.
Hii ndiyo hajakuwepo yule.
Kikao cha pili tulivyodiskasi masuala ya kila mtu atatoa mchele, mwenye kutoa ngano atoe, hakuwepo marasta.
Hii ndiyo.
Kwa hiyo nafasi hiyo ndo wameitumia, wamechukua hiyo simu. Na watoto wa siku hizi wakichukua simu, cha kwanza wanaenda kuiformat. Wao ukitaka kuamini hilo, ile simu mwanzo tulikuwa tukiipiga inajibu kabisa namba unayopiga kwa sasa haipatikani. Lakini sasa hivi sijui wameiformat vipi, wamedisable, wamedestroy. Yaani ukiipiga unasikia kabisa kuna sauti inaingia wop so wop so wop. Ni ya kirasta, wale ni mahaile wanakula bangi ndani ya simu.
Ah! Nishaanza kuget kitu. I get something. Unajua wakati tukio limetokea nikaanza kukusanya kusanya watu kwamba tupate evidence nani amechukua hiyo simu. Wale mabwana niliokuta wamekula kobe somewhere hivi Jobless Corner, wametulia kwenye kichochoro. Wanakula monde.
Bangi. Wanakula bangi.
Nikasema sasa hawa jamani vipi? Lakini wewe sasa hivi ndio unanifumbua. Nahisi kama kuna kitu. Kwa nini waende wakakae kule nyuma? Na watu wakishaanza kuvuta hivi wana akili mbili mbili.
Ndio.
Umeona? Wanawaza tu wadoko wedo. Bwana hebu ngoja nizungumze nao.
Yaani mimi nakwambiaje, bangi kiserikali na kimungu vyote vimekatazwa. Nije? Nije?
Aya, kipi hasa kilichokufanya umdhalilishe mume wangu kwenye umati wa watu? Eh?
Umemaliza?
Sijamaliza, ila nataka kujua ni kipi hasa kilichokufanya umdhalilishe mume wangu kwenye umati wa watu.
Sasa wewe ulitakaje? Kwa sababu mimi nimepotelewa na mali yangu, nimepotelewa na simu yangu. Kwani mimi nimemsearch yeye peke yake? Si nimesearch kwa watu wote? Wewe kwa nini ukasirike? Kinachokufanya ukasirike ni nini?
Yaani yule ni mume wangu. Kwa hiyo lazima niongee kama mke. Umenielewa?
Kwa hiyo ulitaka yeye nisimsearch, nisearch watu wengine tu, si ndio?
Kwa sababu umemzungumzia mume wangu kama ni mwizi.
Kwa hiyo ulitakaje?
Umemshika yeye mwizi, yule mwizi yule, umemwona sura ya wizi?
Kwa kuna wengine pale wana sura za wizi, si ndio?
Sijapenda tabia yako. Mimi kama mdogo wako ulitakiwa uniite pembeni, ukaniambia, ukanieleza. Kuna moja mbili tatu, mimi ningemwita mume wangu nikaongea naye. Lakini umeanza kudoubt mbele za watu kwa nini?
Nikwambia wewe ndo loiba. Mimi nimetaka kusearch watu wote. Sitaki kumlenga eti fulani ndo kaiba, hapana. Mimi nimesema watu wote. We mbona una paniki? Mumeo mume bongo we vipi?
Kwa hiyo imekuuma eh? Eh?
Mimi na wewe nani alomia?
Yaani nakuona umedoubt, umeumia simu, unaumia kwa ajili ya simu, hata kwenye msiba hujaumia kiasi hiki.
Kwa wewe ndo loficha.
Nani kaficha? Mimi nificha simu yako?
Sasa mbona unasema kwamba wewe, mbona unasema mimi sijaumia, nimeumia kwenye simu?
Ya kazi gani?
Wewe ndo loficha. Kwa hiyo umeficha ili uniangalie maumivu yangu yako wapi?
Eh? Yaani sikupendi wewe, ninakuchukia, yaani sikupendi. Udugu unakufa leo mimi na wewe sikupendi kabisa.
Sikiliza nikwambie, yani kabla hujanichukia mimi jiulize mara tatu. Mimi nakupenda. Afu eti mume bongo kwa mume gani naye? Mbele hachezi nyuma hatingishiki na huu.
Ba mkubwa, mimi sijui lolote unajua.
Hebu tulia kwanza. Samahani kidogo naomba tuzungumze. Wasikilizia na kwa. Bwana. Samahani kidogo. Nimekuchukua pale kidogo. Bwana bro. Unajua wewe ni mdogo wangu, lakini mara nyingi sana mimi napendaga kukuita bro kwa sababu ya urefu wako. Yaani mtu akitokea pale nikimwambia yule ni mdogo wangu, lazima utanikatalia. Yaani wewe jinsi ulivyo na mimi I'm short and tallest. Yo. Hata pale katika kikao cha msiba, yani wewe ndio ulikuwa unatakiwa uongee kwa sababu ya umbo na nini na confidence unazo za kutosha. Lakini tu kifamilia ndio maana nimechaguliwa mimi pale nizungumze. Umeona? Na naamini marasta ni watu wa amani sana, watu wenye imani zao.
Wakipiga mambo yao yale wana feel something, wana feel alright. Alafu kuna zile check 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 check, it is like reggae. Yeah, kuna blues, reggae and the slow motion reggae. You feel it. Sasa kuwatoa kule chemba ilikuwa ni sio kusudi, ni bahati mbaya tu kwamba pale kumetokea tatizo. Wote lazima mgeni mjue kwamba kuna tatizo limetokea kifamilia, lazima wote tuhusishwe. Sasa haiwezekani kuna tatizo limetokea afu watu wengine wako chemba. Sawa?
Sahihi.
Ndio maana nikawakolo, nikawaleta bali. Sasa kwa uzoefu wako wa mambo yako haya. Haya. Unafikiri utakuwa umehusika katika hili? Tunaitana tu huku kinyumbani.
Sikia bro. Mimi tumeishi kwa muda mwingi sana. Alafu nakuheshimu. Ikifika stage ukaanza kunivunjia heshima, nitakuharibu.
Ndio. Kweli kabisa.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Naomba uniambie. Nani aliyekwambia mimi nimechukua simu?
Lakini sio mimi. Wanazungumza zungumza, ndio maana nimekuita huku kuja kukwambia, sijajileta mwenyewe. Wanazungumza
Sikia. Nani ambaye ameongea?
pale msibani.
Nani ambaye ameongea? Naomba niambie.
Ah, mimi tu ndo nimehisi mwenyewe.
Wewe. Narudia tena. Naomba uniambie nani ambaye amekwambia mimi nimechukua simu?
Mimi binafsi tu mwenyewe kama Mkojani shemeji.
Hem, sikia.
Mkojani shemeji ndo amesema kwamba wewe umechukua simu na mimi friji langu mimi bovu bwana. Ukilichomoa na maji yanayayuka. Haligandishi. Nimekuja kusema ukubwa unaochukia sana. Ukubwa wa dharau.